Unapokosa kitu unachokipenda, unachokijali na unachokithamini kwenye maisha, isiwe ni tiketi ya kujihukumu, kujilaumu na kujishusha thamani hapa duniani. Watu wengi waliofanikiwa wakafika mbali wakawa watu bora, sio watu wanaojihukumu kwa sababu oh, sijapata mapenzi ya dhati, mtu fulani nimempenda bana, lakini sasa hivi hanipendi. Sasa ukiwa ni mtu wa kubeba kukosa, kupoteza kwenye maisha ili kuhukumu maisha yako, utakosa kila kitu. Unapokosa kitu, unaposhindwa kukipata kitu au unapokipoteza kitu, usilichukulie lile kama tatizo, ila lichukue kama somo ambalo utaboresha mbinu, utatengeneza mvuto kwenye maisha yako, utaunda maisha yako kwamba vile vitu vilivyokukimbia basi vianze kurudi kwenye maisha. Maisha hapa duniani ni mahesabu kidogo tu. Ili ufanikiwe kwa jambo lolote, iwe ni kwenye mapenzi, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kitu chochote, usipambane juu ya kile kitu, bali tengeneza mvuto kwenye maisha yako. Na mvuto kwenye maisha yako ni nini? Tengeneza misingi ya kuwa ni mtu bora wa thamani. Tengeneza misingi ya kujifunza na kupata ujuzi zaidi. Tengeneza misingi ya kuamua kuwa wa tofauti hapa duniani. Usiende na jinsi watu wanavyohitaji. Usizidi kuishi maisha ya furaha, yaani unafurahi nikiwa hivi. Hapana, fanya kitu cha tofauti, badili kitu cha tofauti. Mimi usiendeshwe kwamba mimi mpenzi wangu bana huwa akija namtengea maji na anaenda na mosha namweka kitandani. Hapana, tengeneza aje aone kitu cha tofauti. Kama alizoea kuoga maji ya moto, basi anza kumwekea baridi. Kama alizoea kula makande, basi mwekee hata pilau. Kama alizoea kunywa maji ya moto, mwekee hata ya baridi. Kama alizoea kunywa soda, basi siku nyingine mwekee juisi. Usiwe ni mtu wa kuzoea kitu. Amua leo kubadilika, kuwa na ubunifu, kuwa na utundu kwenye maisha yako, na kupa uhakika utavutia kitu chochote, na mapenzi hayatakusumbua, mafanikio hayatakusumbua, utajiri hautakusumbua, hata watoto ndani ya familia hawatakusumbua hata siku moja. Hii ndo kanuni ya kuvutia na kupata kitu chochote hapa duniani. Nawapenda sana, nataka mfike mbali, mwe watu wakuu, mfanikiwe kuliko matarajio yenu, na nyota zenu zing'ae, mfanikiwe kuliko kawaida. Asante sana and see you on the next lesson.